Struggle za life wewe unajua, mwanangu atemeke walimba kamua. Life si unajua, unajua. Life ni kurani rani, shida za kitani tani, kwani asozijua ni nani? Iwe nyeusi ama kijani, kwenye riziki hakuna utani, kama geto tunafua.
Mwenzetu.
Hey! Tunakamua wanetu.
IBRA. Bale, huyo ni IBRA moja na kupesi.
Ni kukopi na kupesti.
Moja kati ya vipaji vikubwa ambavyo Tanzania tumebarikiwa ni hichi cha IBRA.
IBRA, mjukuu wa Lukuga.
Na yes. Yani yule yeye ni mjukuu kwa sababu sisi kama watoto wa Lukuga, yes, sasa kazaliwa na kuna sisi.
Yes. Wa Lukuga. Na IBRA ni mtoto wenu. Okay.
Yes, so ni moja kati ya vijana ambao talenti yao ni kubwa sana na Mungu amewajalia sauti na uwezo wa kutunga na kudondoka na midondoko ya aina yoyote. Anaimba, anagonga masingeli, anagonga manini, ana hiyo, afu ana ile jamani dana na mwaka huu tukutane mwakani.
Kabisa.
Unalijua lile?
Whoa.
Unalijua lile linaitwa tukutane mwakani.
Yeah.
So ni kipaji kikubwa, na this time naona kama yuko kwenye heka heka, tunasema yuko kwenye migongano.
Misuguano, vuta ni kuvute.
Yeah, na lebo yake ya Konde Gang.
Kabisa.
Yeah.
Na jana mi ndo kwa mara ya kwanza nilifuatilia wimbo copy na paste ya kwake IBRA. Niliona Diamond Platnumz ka posti picha kama 7-8 hivi, alafu kwenye background ndo ulikuwa unaimba wimbo. Alafu nikaona na comment ya IBRA akimuomba Diamond mchango.
Yeah, amsaidie.
Amsaidie ili aweze kutoka kwenye lebo yake.
Yes, ambacho hicho ndo kilipeleka hasira pia kwa Harmonize, na akaenda akaposti zile zile picha.
Yeah. Yeah, niliona zile picha ameposti
Yeah, akaposti zile picha na akaandika ujumbe ambao unaonyesha kwamba Diamond Platnumz alivyoenda Nigeria, hela za kulipia ile private jet,
Nigeria. Ametoa eti $10,000 tu.
Diamond katoa dola 10,000, alafu kuna mtu anaitwa Musa Mzenji ametoa karibia dola 75,000 au dola laki kwa ajili ya kusupport.
Alafu ndo alikodi ile private.
Sasa hiyo yeye aliiongea kwa njia ya kutaka kuonyesha kwamba Diamond Platnumz hakufanya lolote. Sikia nikwambie, nataka nikusaidie na watu wote ambao waliona hiyo post.
Tusaidie Firstborn wa Lukuga, tusaidie.
Diamond Platnumz level alofikia sasa hivi, level yake alofikia sio tu private jet kulipiwa au mtu kuchangia au kutoa hela kwa ajili ya safari zake. Diamond ukimuita popote unapomuita, anaangalia ni wapi na anakupa masharti ya kuja hilo eneo ambalo wewe unataka yeye aende.
Na nimeona ni matukio mfululu.
Yes, nataka narudia tena.
Yeah.
Diamond Platnumz ukimuita sehemu, anaangalia ni sehemu gani unamuita na anakupa masharti ya hiyo sehemu atakujaje. Hiyo ndo level alofikia Diamond Platnumz. Kwa sababu ukiangalia yeye anachokionyesha, anaonyesha kama Diamond ameposti sana kuhusiana na private jet, lakini hakulipia yeye, alilipia Mzenji na vitu kama hivyo.
Yeah.
Diamond Platnumz private jet nyingi sana, kama hajui labda Harmonize. Private jet nyingi sana Diamond analipiwa na makampuni. Kwa sababu si ndo level yake.
Na sasa hivi nimeona imekuwa ni kama lifestyle. Yaani Diamond ameshaacha kutumia ndege za abiria.
Nakupa mifano hai. Diamond Platnumz wakati anafuatilia wale watu wa Wasafi Bet wanafuatilia namna ya kwenda kusaini naye joint venture.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Wale jamaa kutoka Kenya walikuwa wanamkodishia private jet kwenda na kurudi.
Yeah, kweli. Na kurudi.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Na kuelewa.
Kwa lengo la kwenda kuongea naye biashara. Kwa matajiri wengi Diamond akiitwa South Africa, wanaenda kunegotiate na watu business. Hawezi kwenda na hii nanili sogea tukae.
Tuliona hata kampeni zilizokuwa zinafanyika Kenya.
Yeah.
Alitoka South Africa akaenda kumfanyia kampeni Odinga.
Yes. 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 Alivyoitwa Rwanda kwenye show ya basketball kama unakumbuka, alienda na private jet.
Yeah. Yeah, alienda na private jet.
Sasa huwezi kusema hizo private jet zote analipa yeye mwenyewe. Kwa hiyo wa Rwanda ndo amemlipia. Kwa nini usikulipie wewe?
Sogea Tukae niliona Tarime ameenda kama jana na leo.
Yes.
Lakini bosi alitoka Singida, kutoka Singida akaunganisha Mwanza Tarime.
Yeye alitoka Dar es Salaam akaenda paka Singida, akatoka Singida akaunganisha Mwanza, akatoka Mwanza akaenda Tarime.
Yeah. Mwanza Tarime.
Hiyo ni maisha yake ya kila siku. Na ndio level.
Mbeya juzi.
Na Mbeya kukodisha ndege kwenda Diamond na timu yake, hiyo hayo ni maisha yake ya kila siku.
Kwa hiyo ya Mbeya juzi alikodiwa na nani? Yaani kama ya Nigeria alilipa Musa Mzenji.
Kuna sehemu ambapo Diamond Platnumz anatumia pesa zake kwa ajili ya kwenda kuapia.
Yeah.
Anatumia hela yake, anakodisha, anaenda. Na kuna sehemu wao walomuita ndio wanalipia hiyo private jet.
Hiyo private jet.
Kwa mfano aliitwa Mbeya.
Yeah.
Unaangalia kati yake yeye, mahusiano yake yeye na Tulia.
Na Tulia.
Inawezekana yeye mwenyewe akajilipia akaenda.
Yeah, na kulinda status pia, yeah.
Au Tulia akasema Diamond njoo mimi nitakulipia. Kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida, ni lifestyle ya Diamond ya kawaida kabisa. Yaani sio kitu tena cha kusema kama sasa private jet, na wao wameshindwa kukodisha private jet. Nakupa siri. Kuna msanii mmoja ana Defender.
Okay.
Ana Defender.
Yeah, ya mwaka wa mbele.
Ya mwaka wa nyuma nyuma kidogo, lakini ni unajua Defender sio mwaka wa nyuma sana, sababu ni toleo jipya.
Ni Defender. Yes, yeah.
Analipa kidogo kidogo mpaka yani inafikia hatua unaweza kujua labda anacheza upatu milioni 7, milioni 10, milioni 3 Defender.
Wacha.
Na anatembea, anatamba nayo na kila kitu. Lakini sisi tunajua na tunakaa kimya kwa sababu mwisho wa siku tukija kumwambia huyo msanii tukamwambia basi ndugu yangu wewe una Defender, hem tuoneshe kadi ya hiyo Defender.
Ya Defender.
Kuna hapa mwezi uliopita hapa alinyang'anywa.
Alichelewesha marejesho.
Hela ilichelewa kwenda.
Okay.
Yule mwenye akaja akaichukua Defender yake.
Mwenye Defender akachukua.
Na ana gari nyingine, huyo msanii ana gari nyingine tena ndogo ya kufunuka. Hiyo gari alinunua kasino. Kuna binti mmoja aliliwa hela, hiyo gari nadhani ni BMW.
Baba mama watoto.
Aliliwa hela yule binti. Aka amechanganyikiwa akasema mimi nauza gari yangu milioni 17, lakini huyo msanii anavotamba na hiyo gari unajua ni ya milioni 100.
Akaidaka.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
So ni lifestyle ya kila mtu, ana maisha yake anayoishi nje ya mitandao ya kijamii. Kuna maisha mtu anaishi.
Yeah.
So mtu akimsema Diamond kuhusiana na private jet ambayo alienda nayo Nigeria kwenye harusi ya Jux, Mzenji alichangia mchango kama mtu mwingine anayechangia mchango kwenye harusi ya Jux. Diamond Platnumz asingeweza kwenda Nigeria na Sogea Tukae.
Hawezi.
Kwa hiyo pesa iliyotoka kwa namna moja au nyingine na yeye alisupport. Kwa maana na mimi naweka hii tondokeni. $10,000 Diamond Platnumz angeweza kuchukua first class akaenda.
Yeah. Yeah.
Sio kama unanielewa.
Milioni 27, yeah.
Si inatosha kabisa. Inatosha kabisa yeye kupanda first class akaenda Nigeria na akarudi.
Kabisa na chenchi inabaki.
So kwa namna moja au nyingine, mtu akiwa kwenye majanga yake ana vitu vyake vinamchanganya, yeye adili navyo namna kuvimaliza.
Lakini siku hizi Baba Levo tunaona Diamond Platnumz sio mtu wa kujibu tena.
Yeah. Si tupo sisi. Yaani Diamond aongee nini? Yaani Diamond akae hivi, wewe unaona Diamond shughuli alizonazo ni za kukaa hapa hata kumuaga msanii anayetoka WCB eti Diamond akae.
Ni nyingi.
Nimekaa hapa naitwa Diamond Platnumz Nasibu Abduli namuaga msanii. Yeye msanii kama tumeshamalizana naye vizuri, kamalizana na mzee wangu in peace na kila kitu, anaondoka zake. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hakuna mtu mwenye huo muda. Ukimwangalia Babu Tale yuko busy na jimbo lake sana sasa hivi anaenda kwenye uchaguzi.
Kabisa.
Ukiangalia Mkubwa Fella sasa hivi kidogo hali yake sio nzuri.
Mendez.
Mendez ndio yuko busy kuliko kitu chochote. Kwa mnataka Diamond ndio awe anaongea vitu, haiwezekani. Kwa sisi wengine kuna vitu vingine, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna vitu vingine tunaviongea kwa sababu tunavijua.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Hata kama Diamond mwenyewe atanuna hapo kwani mmesema, lakini sisi tunasema kwa sababu hatutaki kumuona Diamond ana stress ya aina yoyote.
Kabisa.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Yaani hatutaki kumuona yani hata anafyonza fyonza. Hatutaki kuona hiyo.
Mtapambana nao.
Huyo anayemsababisha afyonze Ndo tutapambana naye mpaka kuhakikisha tabasamu la tajiri limerudi kwenye njia yake. Never. Hakuna mtu yeyote ambaye tutamruhusu apenetrate kwenye hiyo. Sema tu Baba Levo ni chawa, Baba Levo ni nani, wala hiyo haina shida yoyote.
Haina shida.
Kwa sababu sasa hivi mazingira yanazidi kubadilika. Watu wanaona chawa gani huyu ana ghorofa tatu? Chawa gani
ana nyumba Sinza?
Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Inakuchanganya.
Chawa gani analipa ada za watoto mwaka mzima?
Wakati unaponda machawa, unaponda lifestyle ya Baba Levo ya ku mtetea tetea Diamond na kila kitu, inabidi ugeuke nyuma uangalie familia yako. Huyu mtu anamtetea Diamond, mali alizonazo, familia yako ni wangapi wanazo? Kama hawana, tuungane kwenye kumtetea tetea.
Huwezi jua.
Huwezi kujua.
Huwezi jua, unaweza ukapata bahati ya mtende.
Unaweza ukaokota chochote kitu.
Unaweza ukaokota chochote kitu.